In Kenya. And even as the multitude of Kenyans turned up at the KICC to view the trophy, divergent views were expressed, especially with the wanting state of Kenyan football. Let's take a look.
This trophy has come at such a bad point that we are serving a FIFA suspension. And to me, on the other hand, it's useful, but it's more useless than useful to us as football lovers.
Hii kikombe niliona 2010, but nimefurahia kuiona tena leo. Hata kama hatuko AFCON, hatuko World Cup, lakini mi nafurahianga football.
Nimefurahi sana kuona trophy juu ni mara yangu ya kwanza, ila ningependa kuambia serikali wajaribu waangalie wa support football ndio tuwe juu kama venye tunakoga juu kwa upande wa ukimbiaji.
Nimeona vijana wengi hawa watoto wenye wakiangalia hiyo trophy inawapatia motisha kwenda sasa kucheza mpira huko mbele. Just because we are in a situation pali mpira yetu haiko fiti haimaanishi kwamba in future tutakuwa hivyo. So ni vizuri kwamba hii World Cup inakumbuka kwamba kuna place inaitwa Kenya, pahali kuna talent fiti, ingawa yani mapolitics zetu za football ndio zinatuharibia, lakini talent tuko nayo kweli.
Tuko nayo indeed. Now, the rising cost of fuel in Kenya is not only affecting motorists, but also tens of thousands of fishermen whose incomes depend on their boats.